Sawa bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Tuko na Foby Official, msanii wa Bongo Flava, ila na iki yake anajiita Yatima Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nataka nijue kwanza Yatima Foby ina maana gani unaposema wewe Yatima Bongo Flava?
Yatima wa Bongo Flava kwa sababu kwanza yani mkoa wetu hauna, yani ukipita kwenye maredio mengi sana labda kama watu wanajificha. Mkoa wetu hauna mapresenter wengi, yani hauna, umenielewa? Yani siwajui mapresenter, ndio maana najitaga Yatima wa Bongo Flava. Alafu ni kama ukiachana na hiyo watu kutokuwa kwenye media, watu wa mkoani kwetu au kama wapo wanajificha. Nikikutolea mfano kwanza, ukiangalia watu wa Arusha, watu wa Tanga, watu wa wapi wanawasaidia sana wasanii wao, lakini si mkoani kwetu labda watu wanajificha. Hiyo ni point kubwa sana. Kitu kingine ni kwamba kwenye game tu najionaga kama yatima kwa sababu nikifanyaga majambo nafanya peke yangu, lakini nachoshukuru Mungu naenda. Kwa hiyo kuna kitu nimekitengeneza kisaikolojia kwamba nikitoa wimbo, nikisha posti kwenye page yangu ya Instagram na YouTube, pale ndo nimemaliza, nimefanikiwa. Kwa hiyo mtu yeyote akiposti ni mafanikio kwangu. So hiyo tu yani.
Umezungumzia hauna kaka ambaye ni mtangazaji kwenye media, lakini wasanii wanaotokea Mbeya ni wasanii wakubwa na wasanii wamefanya vizuri pia. Wale kwa support yako na moja au nyingine unaizungumziaje mpaka unasema Yatima Bongo Flava?
Ni Songea, ni Ruvuma, mkoa wa Ruvuma, sio Mbeya. Yeah, ni Ruvuma.
Nikajua Mbeya.
Hapana, ni Mbeya si sana.
Mbeya lakini umekaa.
Mara nyingi tu wanaenda basi. Yeah.
Last time wakati unaachia EP yako uliomba zibaki kama siku 10 msanii yoyote mwingine asiachie project yake ili project yako wewe ipate nafasi. Wasanii walizingatia lile swala?
Kwanza mimi nilikuwa nataka nipate mileage. Kila mtu ajue kuwa Foby na EP yake inaitwa Me Myself and I, anaiachia. Kwa hiyo nilitaka ile attention ile iwepo na nilifanikiwa. Kwa sababu unajua sisi wengine ambao hatufanyi kiki, hatufanyi kitu chochote, matukio ya ajabu ajabu, inatakiwa tuwe creative sana kutengeneza vitu ambavyo haviui, havitukani, havifanyi nini, lakini vitafanya watu wafahamu. Kitu ambacho kipo ni kwamba hakuna kwenye industry yoyote mtu atakuachia gap wewe eti akuachie siku 10 asiachie kazi eti kwa sababu ya kazi ya Foby, amjuani, amfanyi nini. Kwa hiyo never, haiwezi kuwezekana. So nilijua kuwa nikiandika hiyo italeta controversial na itafanya watu waweze kuijadili sana, lakini pale miji pili naenda na watu wana stream, so lengo langu lilitimia.
Huenda ikawa leo usingekuwa msanii ungekuwa mcheza mpira. Unajutia maamuzi yako kuingia kwenye muziki na kuacha soka ambalo sasa hivi inaonekana wachezaji wengi wanapiga pesa nyingi sana kule.
Sijawahi kujutia. Kwanza mimi mwenyewe napiga pesa kwenye muziki na sijawahi kujutia. Kwa sababu gani? Mpira ni kipaji cha baba yangu, nilishakitimiza. Muziki ni kipaji cha mama yangu, ndo nakiendeleza. Kwa hiyo hapo sina lawama kwa wazazi, na mimi niko proud sana na kitu ambacho nakifanya. Yeah.
So labda kwa uwezo wako na kipaji chako cha kwenye mpira, labda sasa hivi ungekuwa haupo kwenye music, ungekuwa labda timu gani hivi kwenye ligi kuu ambazo unaziona sasa hivi?
Ningekuwa nchi za nje, nisingekuwa Tanzania, kwa sababu uwezo wangu wa kucheza mpira, hata leo hii sichezi mpira, nikienda kwenye uwanja wowote mimi ndo naonekana zaidi. Kwa hiyo nakwambia ukweli, labda ningekuwa nje huko kwenye timu yoyote, na kwa sababu mimi nilishawahi kupata deals za trial na nini, lakini tulikuwa tunashindwa tu uwezo wa kuweza kufanya kutimiza mambo, umenielewa?
Wewe
Lakini nishapata barua za trial nyingi sana za kwenda nje kucheza mpira, umenielewa? Kwa hiyo sikuwahi kufanikiwa, na baadaye nilivyovunjika mguu nikaona niachane na mpira moja kwa moja niingie kwenye muziki. Mwenyezi Mungu akanijalia, ndo kama hivi.
kutamani labda siku moja uwe Simba au Yanga, sababu ndio timu ambazo kwa Bongo Bongo zina mashabiki wengi sana.
Kwa kuanzia ningetamani, kwa sababu kwanza ni Yanga. Ningetamani sana kwa sababu lazima ukitaka kuonekana sana upeleke sehemu ambayo utaonekana, umenielewa? Yani sehemu ambayo utaonekana ndo natakiwa wewe uende. Hauwezi kuwa hapa ndo kuna mwanga wewe uende gizani. Kwa hiyo Simba na Yanga ni mwanga wa watu wengi kufanya vizuri kwenye timu zingine za nje. Yani unaonwa kupitia pale, kwa sababu ligi yetu wewe mwenyewe unaona ilivyochangamka. Mchezaji akifanya vizuri ndo anaonwa, anaenda huko nje. Yeah.
Last time ulikuwa unatembea na yule mzungu wetu bidada, wengine wanamuita shemeji wa nchi mzungu, lakini siku za hivi karibuni nikikufuatilia naona bado uko peke yako, una role peke yako au unaenda kwenye interview. Ameenda nchi za nje au umemwacha nyumbani?
Kiukweli hapo sasa hapo sijui. Hapo sasa ndo nakuwa hapo yule sijui nikujibu nini.
Haujui yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi?
Sasa alivyokuwepo ndo sijui sasa, ila yupo.
Sasa hivi hamna ule ukaribu ambao kama mlikuwa nao mwanzo.
Upo.
Sasa mbona hujui yuko wapi kama ukaribu unasema unao, ina maana haumfuatilii, haumjali au vipi?
Namfuatilia, namjali. Hivyo yani.
So yuko wapi sasa hivi?
Yupo alipokuwepo kaka.
Yuko nyumbani, yuko alipotoka, nchi ambayo alitoka, yuko wapi? Yaani ndio jibu ambalo tunalitaka.
Yaani mimi mwenyewe najiuliza maswali hayo hayo unayoniuliza, kwa hiyo lakini nachojua mimi yupo.
Okay. Bado mna uhusiano?
Lakini mimi siwahi kutangaza kuwa na uhusiano naye.
Sasa ukaribu wenu bado upo?
Upo.
Sasa kama ukaribu upo Foby, kwa hiyo unasema hujui yuko wapi, mtu hata umfuatilii.
I say tu, kwanza na ngoma mpya. Tuzungumzie mambo ya muziki. Haya maisha binafsi mengine haya.
Hata yule pia tulimjulia wewe kupitia muziki ambao ulikuwa unaufanya. Isingekuwa labda unafanya muziki, si hata pia tusingemjua yule bidada.
Inawezekana mngemjua, labda ningekuwa nacheza mpira, mngemjua tu vile vile. Alafu mimi Mnyamwezi, mimi najua vitu vingi, kwa hiyo mngemjua tu hata kama ningekuwa sifanyi muziki au nini. Yeah.
Watu walikuwa wanahesabia kama ni mtu mwingine ambaye unaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye upande wa mahusiano ya kudeti na watu ambao sio wa Tanzania.
Bendera mimi naipeperusha vizuri sana japokuwa watu hawataki kusema. Mimi nimeandikwa kwenye pages kubwa sana za nje, Sound City, Trace Africa, sio mapeji madogo. Lakini tu ngoma zangu zinafanya vizuri nchi za nje. Kama mliona nilifanya collab na mtu wa Nigeria, alinitafuta yeye mwenyewe, na watu wengi sana wananitafuta, wengi sana walikuwa wananitafuta wa nje. Kwa hiyo napeperusha bendera kupitia muziki pia. Hiyo ni nzuri kuliko kupeperusha bendera kupitia mapenzi au vitu vingine. Yeah.
Safi kaka.
Yeah, nashukuru.
Moja ya gumzo kubwa ambalo lilishtua watu kwenye mitandao ya kijamii ni kuweka hisia zako kwamba unamtamani sana Zuchu, unampenda sana Zuchu na unatamani moja ungefunga naye ndoa. Foby.
Oi.
Foby, sikia kwanza. Foby.
Sasa nakuja sasa hivi, umesikia?
Usikie Foby kwanza. Foby. Na huenda ikawa Foby.
Naibuka sasa hivi, sio mrefu yani.